Yes, msikilizaji, na matumaini umzima wa afya na unaendelea kutusikiliza vyema kabisa popote pale ulipo. Nikukaribishe sana. Naitwa Veronica Frank, niko na furaha sana kuungana nawe siku ya leo katika ripoti ya leo. Kipindi bora kabisa ambacho tupo nacho kuanzia saa 12 na dakika 20 mpaka saa 1 kasoro chache sana. Na hii ni Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa tunakuwa tunaungana pamoja na kushia mengi zaidi kuhusu maisha. Tuona mkasa wa ndugu yetu anaitwa Maria ambao tumeanza nao toka ile wiki ile iliyopita. Bwana, kutokana na mapumziko ya hapa na pale ikatupeleka sasa mpaka siku ya leo ya Jumatatu. Na leo tunakuwa tunahitimisha ule mkasa wa ndugu yetu anaitwa Maria. Karibu sana tuhitimishe pamoja na tujifunze mengi ambayo ndugu yetu Maria amekusudia kwa dhati kabisa kusema nasi. Na tulikuwa tumeishia pale ndugu yetu Maria akiwa ametueleza yale ambayo hasa yamemkuta katika safari ya maisha yake. Maria aliweza kutueleza harakati nyingi ambazo ameweza kukutana nazo katika nyumba ambazo amekuwa akiishi, changamoto ambazo amekutana nazo, hata kukutana na mtu ambaye alimuingilia kinguvu, yani kumbaka. Anasema haya yote nimeweza kupitia, madhalilisho mengi ambayo nimepitia, majina mengi ambayo nimeitwa, lakini leo katika maisha yangu nimekutana na watu ambao ni sahihi sana. Maria anasema nimekutana na watu sahihi ambao wamekuja katika maisha yangu na ninafurahia sana maisha ambayo naishi hapa. Maria alitueleza anakula chakula pamoja na mabosi zake, yani katika nyumba ambayo anaishi, kitu ambacho anasema kwa nyumba nyingine ni kitu nadra. Na Maria anasema maisha ambayo nimeishi ni maisha ambayo wasichana wengi, vijana wengi wanaofanya kazi za ndani wanakutana nayo. Wapi wanasemea mengi yanawaumiza, yanayojeruhi, hata wakati mwingine wanakata kabisa tamaa. Basi mimi nikukaribishe kwa sababu leo tunakamilisha mkasa wa ndugu yetu anaitwa Maria. Niwashukuru sana ndugu zangu ni Airtel Tanzania ambao tuko pamoja nao. Na Airtel Tanzania ipo karibu na wewe, ipo karibu na mimi, na huu ni mtandao ambao upo kwa ajili yetu sisi sote. Na Airtel Tanzania imekuwa ikitupa habari njema kila siku, kitu ambacho ni nadra sasa hivi kupata habari njema, si unajua? Lakini Airtel hapakauki. Airtel ni kila siku kuna jambo ambalo sisi watumiaji wa Airtel tunazidi kufurahia mtandao huu kila inayoitwa leo. Sasa Airtel wameamua kukuletea habari njema we mtumiaji wa mtandao wa Airtel, hata wewe ambaye haujajiunga na Airtel, sasa huu ndo wakati muafaka kabisa wa kuweza kujiunga na mtandao wa Airtel kwa mambo haya mazuri nitakayokueleza sasa hivi. Sasa hivi unaweza ukatuma pesa bure. Yes, unaweza ukatuma pesa bure kwenda Airtel, kwenda Airtel, yani Airtel kwenda Airtel. Si umeelewa hapo? Ehe. Airtel kwenda Airtel bure kabisa. Si umenisikia vizuri? Ni bure, hakuna makato yoyote. Airtel wameweza kuamua kuweza kurudisha tabasamu lako ambalo lilikuwa limepotea muda mrefu. Tabasamu lako hilo hapo sasa lipokee, anza kutuma pesa Airtel kwenda Airtel bure kabisa. Utasema ina maana hakuna tozo? Tozo za serikali zinazingatiwa kama kawaida, lakini kwa upande wa Airtel Tanzania, Airtel Money hakuna makato, ni bure kabisa. Anza kutuma leo pesa Airtel kwenda Airtel bure, huna sababu ya kupata stress kuhusu makato, hakuna makato unapotuma Airtel kwenda Airtel. Kwenye tozo kunazingatiwa kama kawaida. Ni mtandao wa Airtel. Kama huna line ya Airtel, jitahidi uwe nayo ili uweze kuyafurahia haya yote. Lakini kabla sijasonga mbele zaidi, natamani sana kukukumbusha kuhusiana na mchezo wa mshindi milionea. Hivi leo mshindi anapatikana. Baada tu ya ripoti ya leo, shilingi 500,000 inatolewa kwa mshindi.
Sasa anza kucheza sasa hivi. Anza kucheza sasa hivi. Una shilingi 1000 kwenye simu yako, cheza. Unaweza ukapata pesa yako sasa hivi, mimi nakwambia. Pesa ya mtaji ukapata, ya kulipa kodi, ya kulipa ada, unaweza ukapata zari lako hapa na mambo yakaenda vizuri. Mimi nataka nikuelekeze namna ya kucheza. Chukua simu yako, nenda kwenye menu kwenye simu yako sasa hivi, alafu chagua namba 4, ambayo namba 4 ni lipa bill, alafu weka namba ya kampuni. Namba ya kampuni tunatumia 32 11 11, alafu weka namba ya kumbukumbu. Namba ya kumbukumbu ni 937 937, alafu weka kiasi cha pesa. Tunaanza shilingi 1000 za Kitanzania. Shilingi yako 1000 itakufanyia maajabu, niamini mimi. Kwa hiyo ukishaweka sasa hiyo pesa yako shilingi 1000, unasubiri draw ya mchezo. Mimi tu leo baada tu ya kumaliza ripoti ya leo nitakupa pesa yako. Kwa hiyo cheza mara nyingi zaidi, kwa sababu kucheza mara nyingi zaidi unakuwa unajiweka kwenye wakati mzuri wa kuweza kushinda. Si unajua ile? Kwa hiyo anza kucheza sasa hivi kwa sababu iko pesa na inaenda kutolewa leo leo, shilingi 500,000 za Kitanzania. Watu wanacheza, cheza na wewe sasa hivi, yani changamkia, mambo yanaweza kawa mazuri kwa upande wako. Ndugu yetu Maria ambaye ni Mtanzania mwenzetu anasema haya nimekuwa natamani sana kuweza kuyazungumza na jamii yangu. Napopata nafasi ya kuweza kuyazungumza, naamini na jamii yangu inapata kuelimika kwa kupitia mimi. Inawezekana wako wengine wanafanya kazi za ndani kama mimi, wanapitia mazito kama mimi, lakini hawajapata nafasi ya kuweza kuzungumza. Mimi nasimama hapa kwa niaba yao nikiwasemea yale ambayo yamejaa ndani ya mioyo yetu. Maria anasema kukutana na watu ambao wanakujali kama hivi ambavyo mimi najaliwa ni nadra sana. Unaweza ukapita kwenye nyumba nyingi na usikutane na watu wanaokujali. Wako watu ambao wanakuchukulia wewe kama si binadamu mwenzao. Hata kula pamoja mezani na wewe wanaona kama ni uchafu. Unaweza ukawalelea watoto wao kutoka mchanga kabisa mpaka akawa kijana yuko sekondari, lakini bado hakuhesabu kama moja ya familia. Ni maisha ambayo si mazuri, yanatuumiza sana. Maria anasema watu hawa wema kwenye maisha yangu walikuja, anasema ni Mungu aliweza kuwaleta katika maisha yangu. Ameona machozi yangu, ameona kulia kwangu, ameamua kuja kunifuta machozi yangu. Majira ambayo nilikuwa naugulia maumivu mengi ya kubakwa na mengine mengi, hawa watu wametumika kama baraka kwangu. Maria anasema uaminifu wangu umenisababisha niweze kuyapata haya ambayo nakwenda kuyazungumza sasa hivi. Watu hao walichunguza kiasi cha pesa ambacho kinabaki kwenye nguo zao na kirudisha kwa uaminifu. Hata shilingi 100 nilikuwa nikirudisha pesa zao bila kuiba chochote. Niliweza kuridhika na pesa yangu ambayo nilikuwa nalipwa, ambayo ilikuwa ni shilingi 60,000 tu za Kitanzania. Kwangu niliona kubwa, kwa sababu kule nilikuwa nikilipwa shilingi 20,000, tena silipwi kabisa. Nimepitia kama kwa kina Makibonge, hakulipwi chochote zaidi ya chakula pamoja na sehemu ya kulala. Nimenyanyaswa mateso makubwa kwa wifi yangu, makubwa sana. Lakini hawa watu walinipa mshahara wangu na kunipenda, na mimi siku zote nimeweza kuwajali na kuwapenda watoto wake sana. Leo nimepata nafasi ya kuweza kusoma. Maria anasema mimi nimesomeshwa na watu ambao nimekutana nao katika maisha kama hivi ninavyoeleza. Maria anasema niliyekuwa sijui kusoma na kuandika, nilipata msaada wa kusomeshwa na nikajua kusoma na kuandika. Niliyepitia changamoto za kutokujua kusoma na kuandika nyingi, kwa sababu hata kusoma saa sikuwa najua. Lakini watu hawa waliweza kunibadilishia maisha yangu kwa sehemu kubwa sana. Haya anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Maria. Maria anasema niseme nini zaidi ya kububujika kwa machozi kwa furaha kubwa ambayo imejaa ndani ya moyo wangu. Watu hawa hawakuishia kunisaidia tu kujua kusoma na kuandika. Kwa kile ambacho nimekifanya kwao, kwa kuwajali watoto wao na kwa kuishi nao kwa upendo kwelikweli kama sehemu ya ndugu. Hawakuishia tu kunisaidia kujua kusoma na kuandika, waliweza kunisaidia nikaenda shule. Maria anasema mimi nimeenda shule, nimeenda mpaka kufika level za kusoma masomo ya QT. Mimi nimesoma nikiwa naishi pamoja na watu hawa. Ila kikubwa ambacho walikuwa wananiambia nizingatie ratiba zangu, nizifahamu ratiba zangu vizuri, kuhakikisha hakuna kitu kinachoharibika. Na Maria anasema kwa sababu hii ni nafasi ambayo Nimewahi kuiota kwenye maisha yangu, lakini nikajua haitaweza kutimia kwa mazingira ambayo niliyokuwa napitia. Mungu alipofungua milango ya baraka, mimi nikapata hii bahati. Nilifanya kwa bidii sana. Maria anasema nimesoma masomo ya QT nikamaliza kidato cha 4. Mimi dada wa kazi, mimi house girl, niliokuwa naitwa mbwa, niliyekuwa nafanywa chochote na bakwa, sina matasi ya kufanya maamuzi ya hicho kitu. Mtu anaona huyu ni kitu gani, hata nikimfanyia atanifanya nini? Mimi nimemaliza kidato cha 4. Maria anasema nikiwa hapa hapa katika hii familia. Maria anasema Mungu awabariki watu hawa. Huyu baba siku aliniuliza, Maria, unahisi imetosha kidato cha 4? Una bidii kwa kila kitu unachokifanya. Bidii yako inatufanya tukuone wewe ni mtu mmoja ambaye unaenda katika level kubwa sana katika maisha. Sisi hatuwezi kukuishia hapa. Tunataka tukufanye uwe mama mzuri wa baadaye. Tunataka tukufanye uwe na familia ambayo unaweza ukasimama wewe kama mama kwenye kuihudumia familia yako. Isome vizuri, watoto wako wasome vizuri, uishi kwenye nyumba nzuri, uje uendeshe gari. Unapokuwa ukiendesha gari ukumbuke kuna watu walinibeba na kuweza kunifikisha hapa, na sisi ndio tutaendelea kupata thawabu. Alizungumza maneno haya huyu baba. Nililia mimi Maria kwa kumshukuru Mungu. Hivi vitu si vitu vya kawaida, hasa kwa watu ambao si tumekuwa tukiishi na kufanya kazi za ndani. Ni nadra sana. Muulize mtu yoyote kama ni nafasi nyepesi kukutana na nafasi kama hii. Lakini Maria anasema, nilimwambia huyu baba na huyu mama, sina cha kuwalipa. Mungu wangu ambaye amenilinda na kunipigania siku zote awabariki sana. Na hawa watu nilikuwa nikiwaombea siku zote. Yaani nikisikia mama anaumwa kama anaumwa mimi. Huyu baba akiumwa, yani nina uchungu baba huyu kuumwa pengine zaidi hata ya ndugu yake wa karibu. Jinsi ambavyo amekuwa msaada kwangu mkubwa, mkubwa. Mimi mamangu alinitelekeza kwa sababu ampata mwanaume mwingine. Babangu ambaye sikuweza kumjua, Maria anasema nimemfahamu lakini sikupata nafasi ya kuishi naye. Kwa hiyo hakuweza kuniachia chochote. Sikuwa na mtu wa kuweza kunijali kwa lolote. Na ndio maana hata nilipoamua kutoroka sidhani kama kuna mtu nyuma alinitafuta, kwa sababu uwepo wangu si chochote kwenye maisha yao. Mungu ameniheshimisha mimi Maria, niliyekuwa sifuri nimekuwa kitu. Maria anasema niliendelea kusoma. Niliendelea kusoma katika shule ile ile ambayo nilikuwa nimehitimu kidato cha 4, na nikawa tu nimepata alama ambayo sio mbaya sana, inaniwezesha kuweza kuendelea na masomo yangu ya 5 na 6. Na Maria anasema mimi Maria niliweza kufika mpaka form 6. Sikuhesabika zaidi kama dada wa kazi, nilikuwa ni ndugu. Mimi ni familia pamoja nao zaidi. Haya yote yalizidi kunipa amani ndani ya moyo wangu. Maria anasema niliendelea kuwa na furaha. Nilipomaliza kidato cha 6, nakumbuka huyu mama aliniambia, ni lini unaweza ukamtembelea mamako? Sasa ni muda umepita, na ni kweli muda umepita. Na katika sentensi ambayo mimi nilikuwa nikizungumza na huyu mama, nikimwambia wewe ndo mama yangu ambaye umeona machozi yangu. Mama yangu hajawahi kuona machozi yangu. Katika kilio ambacho mimi nimekuwa nalia anaponiacha, hakuwahi kujali chochote. Aliangalia ndoa kuliko mimi mtoto wake. Nakumbuka huyu mama sentensi alikuwa akiniambia, haijalishi mamako amekutenda yapi au amekusababishia matatizo au kutokukupeleka katika ndoto yake, katika ndoto yako, lakini bado ni mama. Babako amefariki, lakini kuna babako amekulea. Hata siku Maria sisi hatupo, Mungu akakuinua kiuchumi, usiwasahau hao. Usilipe ubaya kwa wazazi wako na walezi wako. Ondoa kinyongo, hasira iondoe, na siku moja unapata neema, unawatembelea. Ni kweli mimi ni mamako, lakini una mama ambaye ndiye amekusababisha wewe kuja duniani, hata kama amefanya makosa gani, lakini bado ni mamako. Nilizungumza na hayo nikamwambia mama, basi siku nikipata nafasi itaenda kumuona, lakini sikuwa tayari. Maria anasema na mengi ya kuzungumza kuhusiana na hii familia niliyokutana nayo. Kiu yangu, ndugu zangu ambao wanafanya kazi za ndani, Mungu awakutanishe na watu sahihi katika nyumba wanazoenda kufanya, wakakutane na watu wazuri wema kwenye maisha yao, wakawe sehemu ya kuweza kusogezwa kwenye maisha yao mbele kimaisha zaidi, kama mimi jinsi ambavyo Mungu aliweza kunikutanisha na familia sahihi. Maria anasema sikuishia hapo. Nakumbuka nikiwa nipo sasa nimemaliza kidato cha sita na ngoja majibu yangu. Majibu yangu yalipokuja nilikuwa nimefanya vizuri zaidi kuliko hata nilivyofanya vizuri kwenye mtihani wangu wa form 4. Pongezi nyingi nilipata. Sio pongezi tu kwa kupongezwa, niliweza kuandaliwa kapati kadogo. Na huyu mama katika hii pati alisema, huyu si dadangu wa kazi, huyu ni mwanangu pia. Amenilelea watoto wangu. Watoto wangu wamekuwa karibu na Maria kuliko hata mimi ambaye kila siku nimekuwa nikihangaika kutafuta pesa. Lakini huyu amekuwa mama kwao, amekuwa dada kwao, amekuwa rafiki kwao, na mengi ambayo huyu mama alizungumza na huyu baba. Nami nilipata nafasi ya kuweza kuwashukuru watu hawa sana, na waliniahidi pale pale kwenye kasherehe kadogo, Maria, tunaendelea kukusomesha, tunatamani kesho uje usimamie na sisi miradi yetu, tujivunie elimu ambayo umeipata, tutakupa kazi. Wewe ukimaliza chuo hutahangaika kupata kazi, kazi tayari unayo, utalipwa mshahara sawasawa na level utakayokuwepo. Kama utakuwa ni meneja utapata sawasawa na unachostahiki. Lakini sisi tunajali meneja, sio tunambeba tunamjua, awe na level za elimu ambayo inatakiwa awe kwenye hiyo nafasi. Maria anasema na mengi ya kusema, lakini mimi Maria niliweza kuanza kusoma chuo. Na Maria anasema mimi nilianza kusoma chuo huku nikianza sasa kufanya kazi. Yaani nimetoka kwenye level za udada wa kazi, maana pale alitafutwa dada wa kazi mwingine pale nyumbani, na mimi nikawa natoka asubuhi naenda kufanya kazi kwenye ofisi za baba pamoja na huyu mama moma bosi zangu, ninarudi nyumbani. Maria anasema nilisoma na kufanya kazi. Unajua, ninaingia mpaka kwenye nafasi ya kuweza kulipwa mshahara, yani naanza kulipwa mshahara. Yani natamani kusema msinipe mimi mshahara, ngoja nitumike kwa sehemu kwanza kama sehemu ya shukurani. Huyu baba na huyu mama walisema hapana, unastahili Maria kulipwa, maana unafanya kazi kama ambavyo mtu mwingine anafanya kazi. Na Maria anasema tangu hapo mimi maisha yangu Maria yalibadilika. Yalibadilika mazima. Nilianza kufanya kazi, mama aliniambia ni vyema nikaanza kujitegemea. Niliweza kutafuta nyumba na mama ndio aliweza kunitafutia nyumba, akasema nakutafutia nyumba, lakini kesho utaishi kwenye nyumba yako. Kesho utakuwa na usafiri wako. Haya ndio maisha ambayo tunataka kukuona Maria. Tunataka kuona tunakuoza kwa mume sahihi. Tunataka kuona wajukuu. Yote haya yaliweza kunitokea mimi Maria. Haya anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Maria katika ripoti ya leo hapa EFM.
EFM.
EFM naipenda, EFM naipenda, ni redio yangu kabisa kabisa. Oh kabisa kabisa, imejaa burudani tele ndani tele. Nikisikia spati kero, nikisikia spati kero, vipindi vitamu tena vya kisasa, tena vya kisasa, redio haina makelele makelele. Namba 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 ya bahati.
Haya ni yale ambayo ndugu yetu mpendwa anaitwa Maria akiendelea kushare pamoja nasi. Wakati pia tunaendelea katika ripoti ya leo, na kukumbusha tu unaweza ukacheza mchezo wa mshindi milionea, na baada tu ya ripoti ya leo hapa mimi nitakuwa nikitoa mshindi ambaye atajinyakulia shilingi 500,000 za Kitanzania. Kwa hiyo kama simu yako cheza sasa hivi, ni rahisi, ingia tu kwenye menu ya simu yako, chagua namba 4 ambayo ni lipa bill, alafu weka namba ya kampuni ni 32 11 11, alafu weka namba ya kumbukumbu ambayo ni 937, yani 937, alafu weka kiasi cha pesa shilingi 1000 tu, tuna shilingi 1000. Unacheza kwa shilingi 1000.
Baada ya hapo basi moja kwa moja unasubiri tu draw kuchezeshwa. Mimi mwenyewe nitachezesha hapa na nitakupa shilingi 500,000 yako. Sawa, cheza mara nyingi zaidi uweze kujitengenezea nafasi ya mshindo. Mchezo wa milionea unatoboa kiulaini kabisa. Iko hivyo. Ndugu yetu Maria akishare nasi haya katika safari ya maisha yake, na Maria anasema ni kweli mambo yamebadilika sana kwangu katika maisha yangu. Niliweza kutoka na kupanga na nikaanza maisha yangu mapya. Niliendelea kufanya kazi huku nikisoma mpaka nikaweza kuhitimu level ya degree. Mimi ambaye nilikuwa si kitu, nikisema sifuri si kitu, sijui kusoma wala kuandika. Na Maria anasema hii waga inanipa nguvu na ujasiri wa kuweza kumwambia binti yoyote ambaye anafanya kazi za ndani, haijalishi ni mapito gani anapitia mpaka anajikuta yupo katika mazingira ya kufanya kazi za ndani, hatakiwi kukata tamaa. Kesho yetu ni njema sana. Maria anasema mambo yanaweza kubadilika muda wowote, kama kwangu yalivyoweza kubadilika. Na Maria anasema niliweza kweli kununua usafiri na nilipata nafasi ya kuamua kurudi nyumbani. Niliweza kurudi nyumbani na mshukuru Mungu, nilimtafuta mamangu mpaka kumuona, na kwa bahati mbaya nikamkuta mamangu ni mdhaifu, anaumwa. Aliniomba msamaha baada ya kuweza kuniona mimi si mtu tena yule, hata alishangaa imekuwaje. Nilimweleza mama tangu nimetoka, changamoto nilizopitia na yote ambayo Mungu amenikumbuka nayo. Mama aliweza kulia kwa uchungu akiniambia, nisamee mwanangu, ni mapenzi tu ndio yalikuwa yananifanya vile. Lakini mimi kwa moyo wa dhati, kwa sababu yule mama ambaye nimeishi naye amenijenga kwenye kusamehe, niliweza kumsamehe mamangu. Nilimsamehe na hata kuweza kumchukua mamangu na kumleta Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kumtibia. Nilimtibia mama kwa madaktari ambao walikuwa ni madaktari bingwa. Mamangu aliweza kupona, na kwa sababu yule mwanaume ambaye mama aliweza kumfanya aniache mimi ambatane naye, aliweza kuwa ni mwanaume wa kumpiga kila siku. Kwa hiyo mama alisema mimi sitaki kabisa kuishi maisha ya kule. Nilimwambia mama, uamuzi ni wako, mimi nipo na chochote unachoniambia mama nitakifanya. Lakini bahati mbaya yule mzee ambaye aliweza kunisomesha, mzee ambaye aliweza kunilea mimi, ambaye mama alimbambikizia ujauzito ya kwamba ni wa kwake, alipoteza maisha. Kwa hiyo nilimchukua mama pamoja na mdogo wangu ambaye naye amekuwa mkubwa, tulianza kuishi pamoja, na mimi Mungu akaweza kuniongoza zaidi, nikaendelea kuwa sehemu ya hii kampuni na kuendelea kufanya kazi na kuendelea kufanya kazi. Bahati mbaya yule mama aliweza kupoteza maisha, lakini yule baba yupo hai mpaka leo, na mimi nimekuwa ni sehemu ya mchango mkubwa katika kampuni hii. Nimekuwa ni kinara hapa katika nafasi nyeti kabisa katika hii kampuni, na maisha yangu yamebadilika, nimejenga na maisha yangu. Maria anasema nazungumza haya kwa sababu natamani kuweza kumuinua binti moja ambaye yuko katika mazingira ambayo haioni kesho. Kesho yetu iko mikononi mwa Mungu. Maria anasema hakuna mtu alijua kesho yangu, lakini Mungu alijua kesho yangu ya kwamba mimi mwisho wangu nitakuwa mtu wa heshima. Yes, mimi leo ni mtu wa heshima, naitwa boss, naendesha gari nzuri, naishi kwenye nyumba nzuri, na wafanya kazi ndani ya nyumba yangu, na nawapenda na kuwahudumia vizuri, kama ambavyo na mimi nilikutana na mama aliyenijali na kuweza kunithamini. Haya anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu, mpendwa wetu, anaitwa Maria.
Yeah, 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 yeah. Nakuapia moyo nitakulinda, maana najua kwako kuna chemi chemi, takujengea boma uwe salama, adui akija asikuweze. Usiruhusu maneno ya kuvuruge, usiruhusu hasira zikae kwako. Ntamuweka mlinzi awe ngome yako, na akupiganie ubaki Bwana, naomba utete nao wale wanaoteta nami,
Basi ndivyo hivyo msikilizaji, katika maneno ambayo tumeyasikia ya mpendwa wetu anaitwa Maria. Maria na neno.
sitaki kubishana nao, sitaki kushindana nao.
Maria anasema katika maisha ambayo nimepitia sitamani kuona yale maisha ya mwanzo ambayo nimepita binti yoyote yule apitie, yanaumiza sana. Maria anasema kama umepata nafasi ya kuishi na binti, jitahidi ishi naye vizuri. Huwezi ukajua huyo ni nani siku za mbeleni. Lakini Maria anasema kama una nafasi muendeleze kwa namna moja ama nyingine, usimwache hivyo hivyo. Maria anasema wako watu wamekaa na watu wamewafanyia kazi, watoto wao wamekuwa wadogo mpaka wamekuwa, amekaa miaka 10, lakini siku anaondoka eti kwa mshahara tu ambao ni wa mwezi anaondoka nao. Maria anasema sio mbaya, lakini ukifanya kitu kwake unapanda mbegu iliyo njema. Muulize anapenda nini, msapoti, mfanye awe mama mwingine, awe mama bora kwa baadaye kwa watoto wake pia, aondoke na kitu. Na wewe binti ambaye unapata nafasi hata ya kusoma au ya kuwezeshwa, basi fanya kwa bidii na uweze kubadilisha maisha yako. Haya ni yale ambayo ndugu yetu Maria ameweza kushare na sisi. Lakini pia Maria anasema nasikitika kwamba kuna watu wanamcha Mungu lakini na wao wananyanyasa watu. Maria anasema hiki ni kitu ambacho kimeniuma na kimeniuma kwenye maisha yangu. Mahali ambako nilikuwa naamini ni watu wanamcha Mungu nitaishi vizuri, kumbe nikaenda kukutana na watu wabaya sije kukutana nao katika maisha. Maria anasema basi kama unamcha Mungu, yaishi yale yanayompendeza Mungu, ishi na watu wa nyumbani mwako vizuri. Unawezaje kusema watu wa nje unawajali zaidi na kati wa nyumbani mwako unawatenda mabaya? Wala hata ipendezi, hasa ukiwa ni mtu mwenye kumcha Mungu. Haya yote anatueleza ndugu yetu anaitwa Maria. Time yangu imesogea. Mimi nikushukuru sana kwa kunisikiliza na hata kuhitimisha mkasa huu pamoja nasi. Maria anasema yupo hapa hapa katika jiji la Dar es Salaam, anamshukuru Mungu, maisha yake yanamwendea vyema kabisa. Basi Jumaa, ni kesho, najua tele Ijumaa. Ni kesho tutapata nafasi ya kuendelea mbele zaidi na mikasa mingine pia, maana huu tumeukamilisha leo. Lakini nikwambie msikilizaji, tuna namba, kama una mkasa unaweza ukashare pamoja na sisi 0788255705. Asante kwa Airtel.
TikTok, capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.
Habari njema, unajua ni